Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dudubaya siku ya leo ameamua kulipuka vibaya na kuzungumza kuhusiana na ujio wa mtoto wa Wema Sepetu pamoja na Whozu. Tunafahamu yametokea mambo mengi sana baada tu ya Wema Sepetu kujifungua. Wamempongeza sana watu wengi, lakini katika msafara wa kenge unaambiwa na mamba wamo. Yani kuna baadhi ya watu hawajapendezwa na namna ambavyo Wema Sepetu amefanikiwa kupata mtoto. Maneno tena yameanza kuzuka huko mitandaoni, kila mtu akizungumza, wengine wakiwa wanadai Wema Sepetu amepandikiza mtoto, wengine wakiwa wanadai Wema Sepetu ameweza kuiba mtoto. Kuna dada mmoja ametrend sana mitandaoni akiwa anasema Wema Sepetu amemchukua mtoto kwa mama ambaye alijifungua katika hospitali ya Mwananyamala. Mambo yametokea ni mengi sana, lakini Dudubaya tunafahamu ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu na kuna vitu vingi sana huwa anavizungumza kuhusiana na Wema Sepetu, na tunakumbuka Dudubaya kuna kipindi aliweza kuojiwa katika moja ya interview yake kuhusiana na Wema Sepetu na alizungumza na kuahidi kwamba kuna siku Wema Sepetu atapata mtoto, na kweli imetokea hiyo siku Wema Sepetu amepata mtoto na kweli ameweza kufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Sasa Dudubaya ameweza kuwataka wale wote ambao wanamsema vibaya Wema Sepetu embu waache, kwa sababu ukiangalia Wema Sepetu amehangaika kwa kipindi kirefu sana kutafuta mtoto, alafu anajitokeza tu mtu huko anakuja kusema ilikuwa mimba feki, ilikuwa ni trending tu za mitandaoni. Wema Sepetu kuna namna fulani amefanya ili mradi aweze kupata mtoto. Ngoja tumsikilize Dudubaya hapa kitu gani ambacho ameweza kukizungumza. Amewataka tu Watanzania wasiendelee kumtukana Wema Sepetu, wasiendelee kumsema vibaya. Sasa hivi limetokea jambo la heri, basi tuungane na Wema Sepetu kwa ajili ya kumpongeza na kumkaribisha huyu mtoto ambaye amekuja duniani, Baby Oli. Ngoja tumsikilize Dudubaya alafu tutaweza kuendelea.
Watanzania kumbukeni, watu walikuwa wanamsema vibaya Wema Sepetu hapa mtoto sijui alitoaga mimba tano, sijui hawezi kupata mtoto. Mimi nilishafanya interview na Bongo 24 nikasema Wema, sababu Wema Sepetu ni mwanangu kinoma, na tukikutana na Wema anaitaga kakake, mimi namuitaga dadake. Nilisema hiyo interview, ipo siku Wema atapata mtoto, na Wema amepata mtoto.
Kama ulivyoweza kumsikia Dudubaya, nia yake na madhumuni ya kuzungumza hivyo, anamaanisha wale wote ambao walikuwa wanamsema Wema Sepetu hapo nyuma, kwa sasa hivi ni bora tu wanyamaze, kwa sababu ukiangalia tayari Wema Sepetu ameshafanikiwa kupata nia ya kwake ambayo alikuwa anaitamani kwa muda mrefu sana, nia yake ya kuitwa mama, na sasa hivi anaitwa Mama Oli. Embu wapinzani au watesi, bana, tumpumzishe Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.